So guys, welcome to our today's video. Our today's video guys, it's very sad. Mazee, watu wameanza kukula watu wengine. Kuna watu wanakula nyama za watu. Guys, mmesikiza hiyo story yenye imepatikana pale Langata kwa makaburi? Mtu amekata, amechinjwa na akaboiliwa. Hey guys, hey, dunia inaisha. Lakini nyanyangu aliniambia hakuna dunia itakuja kuisha. Ni wewe utaisha uache dunia. Na ni kama nakubaliananga na my grandmother. Guys, imekuwa worse. Si ati inaelekea kuwa worse, imeshakuwa worse. Mtu anauliwa, anachemshwa ama alichemshwa akiwa hai, tutajua kweli? Guys, wazee, seriously. Nyama ya mtu, nyama ya mtu, imagine imekuliwa, ni bones peke yake imepatikana, bones peke yake ndio imepatikana hapo. Nyama imekuliwa, imekuliwa kama venye unachinjanga kuku, unapika, unakula. Kuku venye inakuliwangu kabisa, nyama zote zinakuliwa kabisa, kabisa imekuliwa, imebaki bones. We. Sijui tuelekee wapi, sijui tuende wapi, sijui tufanye nini. Mi kuna vitu, yani kumekorogana kutoka kwa serikali, kutoka kwa wananchi, yani kila kitu imekorogana kwa hii Kenya yetu guys. Security hakuna, na nchi ikikosa security, kila kitu inaharibika. Muongee tu kuhusu economy, lakini security ikikosekana kwa nchi, kila kitu imeharibika. Juu security imekosekana, watu wanaoana kiholela holela. Kwanza wanawake wanauliwa style yenye mimi hata sielewi. Sijui boyfriend anaua msichana aje. Mimi hata sielewi. Boyfriend. Hata sio husband, boyfriend anaua msichana wa wenyewe guys. Hiyo nayo sijui, hiyo nayo. Ai, na wakiua huwa wanaenda wapi? Huwa wanapelekwa wapi huwa wakiua? Juu ni kama yani kungetolewa tu sheria tu, ukipatikana umeua, unauliwa mara hiyo hiyo, unachinjwa mara hiyo hiyo guys. Juu sasa utaua aje mwenzako? Utaua haki, unaua msichana aje? Na ni nini ama kafara siku hizi zimekuwa za wasichana? Na nyinyi wasichana guys, si nini muache mambo mingi guys. Avoid hizi story mingi za kukua na mtu mwenye umjui. Unakuwa na boyfriend mwenye umjui, umepatana naye huku town, unaanza kukua naye. Guys, nishaikaa na Waarabu na nikapenda tabia za Waarabu guys. Yaani kama kuna mnasemanga wanawanga cousins, but kuna vitu hutawahi sisikia kwa hii dunia zenye zinafanyika kwa hii Kenya yetu, hutawahi sisikia kwa nchi za Waarabu. Nyinyi bakini hapo mkisema wanaoana cousins, but si eti wanaoananga cousins. Ukienda kwa watu kama Wahindi, mnasemanga wanaoananga cousins ama wanaoananga relatives, but ni uongo. Wanaoanga mtu mwenye wanajua. Family friends, watoto wamegrow pamoja, walisoma pamoja. Hii family inajua huyu mtoto ametoka kwa hii familia, inajua huyu mtu amelelewa aje, imejua huyu msichana amelelewa aje, amegrow aje kutoka utotoni. Wamekuwa huyu anajulikana na huyu anajulikana. Hivyo ndio wanaoananga Wahindi. Hivyo ndio Waarabu wanaoananga. Haya, ukienda kwa Waarabu, wasichana wananga stories za maboyfriends. Hakuna siku msichana anaolekanga akiwa virgin. I'm a witness. Ongeeni mseme chenye mtasema, lakini mimi nime witness. Mimi nimekaa na wao. Msichana anaolekanga akiwa virgin. Hata afike 30 years kama hajaolewa atakuja kuolewa, but akiwa virgin. Msichana atokangi kwa mboma ya mama yake, baba yake, akienda mahali ajulikani. Hakuna freedom ya msichana ati atoke aende mahali ajulikani. Akienda mahali kama ni shopping anapelekwa, akienda anywhere mahali ataenda anapelekwa, ama anaenda na mzazi wake, ule ni mama yake guys. Na wanajua hivyo, hiyo ndio sheria yao, na hiyo inasaidia, na mimi naona inasaidia kabisa kabisa kabisa. Na kuna cases hutawahi sisikia, hata maugonjwa zenye zinapata watu wengine hapa hutawahi sisikia. So guys, wasichana, aki si mjaribu tu, msikize tu wazazi, stori zingine hata uachane nazo. Sana sana unasikia wenye wanauliwa ni wasichana wako university. Wewe umeenda shule kusoma, unaenda tu kupatana na mtu, kijana umempata hapo, ujua amelelewa aje, Ujui ni vitu gani amepandikwa kwa kichwa yake, ujui alirogwa na mchawi mugani, ujui yani uelewi kabisa, alafu unaenda kuanzana na yeye, uanza yani kukua free kwake, huyo mtu umujui, ajulikani, yani dakika ile ingine tunakuja kusikia umeuliwa, sijui umekatakatwa. Guys, wasichana wetu, wacha nimuite wasichana wetu juu mimi ni mama yenu. Simuache vitu zingine guys, simuache. Eri sasa hata wewe fanya shughuli za masomo, achana na vitu zingine. Sasa hizo ni nini? Hizo ni nini guys? Nyama ya mtu. Na hii story ilikuwa tangu juzi, leo nasikia ni msichana. Kumaanisha wamechambua mpaka wakapata part ya mwanamke. Juu ilikuwa inasemekana hakuna part ilikuwa inaweza julikana ni mwanaume ama ni mwanamke. But leo nimesikia ni mwanamke. Kumaanisha imechambuliwa hiyo nyama ikapatikana kuna part ya mwanamke, ndio ikajulikana ni mwanamke guys. Wasichana wetu wataishia tu huku tu juu ya vitu zenye tunaweza avoid. We, ni kubaya, ni kubaya guys. Ni kubaya, ni kubaya. We, so guys, wacha tukue tu careful. Tukue tu careful na ujue rafiki yako ni nani. Rafiki yako ni nani? Na your best friend ndio your best and your enemy. Your best friend ndio tu enemy wako. So chunga tu mwenye unatembea na yeye, ujue nani unatembea na yeye, ni group ya watu aina gani unatembea nao guys. You at least ukue safe, safe. So guys, kindly subscribe to my channel. I love you so much. Nawapenda tu sana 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 sana. Tuendelee kukua pamoja, tuendelee kudiscuss vitu kadha kadhaa guys. Asingekuwa zinafanyika guys, hatungekuwa tunaziongelelea guys, but ni vizuri uongelelee ile kitu yenye umesikia as in, na ujaribu kutry kuambia wengine hii kitu isiwafanyikie. You understand guys? Ni venye tu hatunanga masikio ya kusikia. Hata upige nduru uhubiri, watu hawana masikio ya kusikia. Na unaongea tu hapa saa hii na kesho unasikia inatendekea mtu. You may think si wewe itakutendekea, but inaweza kutendekea ama itatendekea mwingine. So guys, let us be very careful na tuchunge sana maisha yetu, wasichana wetu, haki mahali mpo, haki nawaomba tu. Nawaomba tu haki, mjaribu tu haki. Jaribu tu juu chini. Avoid vitu zingine, avoid marafiki wenye wakusaidii, avoid vitu, avoid kama wewe ni msichana na uko shule unasoma, avoid maneno ya wanaume. Avoid kabisa kabisa. Boys, avoid. Mi naomba tu avoid tu hiyo maneno guys. So kindly guys, continue subscribe to my channel. I love you. Bye.